Dakta mtazamaji, karibu kwenye Shajara. Kama tulivyokuarifu hapo awali, hii leo Shajara inamwangazia Bi Elizabeth Mwega. Karibu sana ndani ya studio.
Thank you.
Kwa mtazamaji asiyekufahamu, Elizabeth Mwega ni nani?
Elizabeth, naitwa Elizabeth Mwega. Elizabeth ni mama na ni mama wa watoto watatu na ni bibi ya mume mmoja.
Okay.
Yeah.
Na kwa wengi wanaokuja hapa Elizabeth, huwa wana stori zao tofauti tofauti, na naona wewe ni mama ambao umepitia mambo mengi.
Yeah. Sana.
Tuelezee maisha yako tangu kabla ya ndoa na baada ya ndoa.
Okay, Elizabeth ni mama ama ni mtoto aliyezaliwa tu kama wale watoto wengine. Na kwa neema ya Mungu nikaenda shule, nikamaliza shule. Nilipotoka shule nikakuja Nairobi kufanya kazi na nikaweza kufanya kazi vizuri.
Sema ukuja Nairobi ulikuwa unaishi wapi?
Kwetu ni Kitale, ya kule nimetoka Kitale, na nikakuja Nairobi kutafuta kazi.
Okay.
Na nilipokuja Nairobi nikafanya kazi kwa bidii na Mungu akanineemesha, maana nina bidii sana. Na nilikuja stage ya kwanza kukuja, nilikuja Gikomba. Na mahali pale nikaandikwa kazi hoteli.
Okay.
Na nikaanza kazi pale, nikafanya kazi kwa bidii. Baadaye nikakuja nikaanzisha biashara ya kuuza machungwa na vitunguu pale Gikomba. Soko sasa hiyo ilikuwa imepelekwa Muthurwa.
Okay.
Nikaanzia pale, Mungu akanineemesha sana na Mungu akanibariki. Tukakuja pale tukatolewa tukapelekwa Muthurwa. Mimi nikaona sitaenda Muthurwa kwa sababu nilikuwa nimezoea sana pale Gikomba. Mahali pale Gikomba sasa nikaanza kuuza nguo.
Okay. Ukabadilisha biashara.
Nikabadilisha biashara kwa sababu sasa kiwanja ilikuwa pale Muthurwa ilikuwa kung'ang'ania na kupata ile kiwanja ilikuwa ni ngumu. Sasa mimi nikaona sitaweza kwa sababu kuna watu walikuwa wamepatiana majina yao mwanzo na mimi sasa sikukuwa nimepatiana majina yangu.
Okay.
So nikaona pale sitapata kiwanja, na pale posta nilikuwa na kiwanja. Nikasema acha nikae hapa tu posta kwa kiwanja yangu penye nilikuwa nauzia nani zile machungwa, vitunguu, viazi. Sasa walipotoa watu wote wa chakula wakapelekwa Muthurwa, mimi nikafikiria kwa haraka nitafanya nini juu lazima maisha yaendelee. Pale ndo nikaanza kuuza manguo na nikaanza kukata chiffon tops na madress top na ikafanya vizuri na Mungu akanibariki.
Okay.
Nikaanza kufanya hivyo, nikaendelea nikaendelea mahali pale. Nikaanza kuchukua maloni
Hapo hujaolewa lakini.
bado nikaanza kuendelea vizuri, unachukua loan nakata.
Okay.
Sasa unajua wakati tulikuwa tunapatiwa nguo Gikomba, unaenda pale kwa store, hiyo ndio ilikuwa loan yetu. Unapatiwa nguo unakata, alafu unauza.
Oh, si loan ya pesa.
Si loan ya pesa.
Okay.
Unapatiwa nguo unauza, ukishauza ikifika saa fulani unaenda unalipa ile pesa. Na biashara kila siku.
Kwa siku.
Soko yetu ilikuwa ya masaa. Unafika saa 12 ama saa 11 asubuhi, ushakata nguo, watu wa kamera wamechukua. Watu wa kamera wakichukua pale, unakuta pesa yako ilikuwa inarudi kwa haraka, na pesa ya mwenyewe by saa 4 umempatia pesa zake. Na nikaendelea hivyo nikaendelea hivyo pale ni Mungu akanibariki na mme.
Ndo hapo katika hiyo biashara yenu ya nguo.
Hapo hapo. Hapo hapo sasa ndio nilipata mtu. Na ule mtu hakuwa mbaya na alikuwa very serious na akanipenda sana na akanioa.
Mkapendana.
Tukapendana na akanioa.
Okay.
Na aliponioa sasa tukaenda tukaishi kama bibi na bwana. Maisha ikaendelea, yeye anafanya biashara pia, ako na bidii kabisa.
Ya nguo pia vile.
Yeye anauza mbao
Okay.
na mimi nauza nguo. Tukaendelea na maisha sana na maisha ikaendelea vizuri. Pale Mungu akakuja akatubariki na wa firstborn. Na ni kijana. Na tukaendelea tukakaa tukakaa. Sasa sijui ni kwa nini wakati unaingia kwa ndoa kama una mtoto, mambo ni mzuri, lakini wakati unapata watoto
Oh, bado huwa ndoa ni changa.
yeah, ndoa ni mzuri. So baadaye sisi hatukuteseka kwa sababu ya kupigana kwa marriage. Sisi ni maisha ilikuja ikarudi tena ikarudi chini, kwa sababu biashara ya manguo ikakuja tena ikaanza kukua.
Okay.
Pale penye tulikuwa tukatolewa tukapelekwa kwa mto, mimi nikahamishwa, na yeye pia penye alikuwa anafanyia kazi akatolewa tena tukapelekwa huko kwa mto. Biashara tena ikarudi chini, lakini bado tuliendelea kung'ang'ana na Mungu akatuneemisha bado.
Hapo mmepata first born.
Hapo tumepata first born.
Okay.
Na tukaendelea vizuri. Na tulipoendelea Mungu akakuja akatubariki tena na mtoto mwingine kijana. Sasa pale nikaendelea kabisa kufanya kazi pale Gikomba pale sasa kwa posta, pale posta. Nakumbuka Gikomba nilitoka wakati ile bomu lilipuka pale posta.
Okay.
Pale ndio sasa mume wangu akaniambia si vizuri tukae sehemu moja sisi wote. Ni vizuri, kwanza alikuwa amesuggest nirudi nikae nyumbani nilee watoto.
Okay.
Nikamwambia juu mimi nimeshazoea biashara sitaweza kukaa nyumbani. Akaniambia basi tafuta ufanyie kazi kwa estate. Juu sasa unaona vile bomu lilipuka pale, viwanja mambo ikakuwa ikatuogopesha sana. Tukaanza kushindwa, yani most of us tulishindwa kukaa pale kwa sababu vile tuliona marafiki zetu walikufa, wengine makastoma wetu, ile kitu ikakuwa inasumbua sana. Sasa mume wangu akaniambia ni vizuri nifanyie kazi kwa estate, na nikaona ni vizuri ni mtii. Ndio hata pale ni watoto wangu wakitoka shule ninaweza jiendea mtoto na ninaweza kulea watoto wangu vizuri hata kama niko na house help. Mahali pale tukaendelea, nikarudi sasa kwa estate, nikaenda Mutindwa. Pale Mutindwa nikapata kiwanja pale kwa reli. Nikaendelea na biashara ya nguo. Sasa mahali pale naye Mungu akanibariki sana. Na Ikanawiri.
Biashara ikanawiri.
Na nilikuwa nakata trench coat, fashion jacket, bado hizo tu ma dress tops na chiffon dresses.
Bwana alikubali.
Bwanangu alikubali hakunikataza as long as sitafanyia kazi tutafanyia sehemu moja, yeye hakukataa.
Mahali pamoja na yeye.
Na pale pia tukakuja, tulikuwa ile ilikuwa pale ilikuwa ni kwa reli. Sasa naye reli ikakuja ikatutoa hapo. Nikajiuliza sasa nitafanya nini? Nikakomboa, nikavuka tu barabara hapo Mutindwa, nikaenda east side ya kuku. Nikakomboa kaduka hapo kadogo. Nikaanza kukata household tu bado nini, bed covers, hizo bed sheets, race curtains, juu nilikuwa najua.
Okay.
Nikaanza kuuza household. Naye Mungu ni mwaminifu akanibariki sana. Nikaendelea sasa mahali pale. Unajua sasa ukiwa Gikomba, mtu akikupatia nguo ukiuzia kwa kiwanja pale, anaweza kukuja kukutrace. Lakini kama umetoka ni ngumu kupatiwa mzigo.
Okay.
Sasa kwa hivyo ilikuwa ni lazima ningetafuta vile nitafanya bado niendelee na biashara.
Upate maloni.
Kwa hiyo nikaanza sasa kuchukua loans.
Okay. Loan za pesa sasa.
Sasa loan ya pesa juu nilikuwa na save. Pale Equity ile iko pale Buruburu, hapo ndio nilikuwa naenda. Nachukua loan hapo. Mara ya kwanza nilipatiwa 90, nilipatiwa 100, sasa wanakata unapatiwa 95. Nikakata, nikaenda nikachukua beli ya mat, bed covers, race curtain na maduvet nikaeka pale. Ile biashara ikaendelea. Kidogo nikaanza tena kuchanganya na vitu za kamkunji. Nikaanza kuuza hizo vikombe, mabisheni, nachanganya sasa kazi kabisa. Nikaendelea vizuri, nikaanza kumwaga tena mattress na hizi ma Sky Plus. Duka ikakuwa kubwa sana.
Okay.
Kwa hivyo nilikuwa nachukua loan na naweza kulipa kwa haraka.
Okay.
Na Mungu akatuneemesha sana. Sasa tulipoendelea na mume wangu pia kazi yake ikakuja tena ikaendelea vizuri. Tukakuja pale sasa, ile ilikuja tena kuharibu hapo. Ni wakati ile barabara ya Outer Ring Road ilikuja ikafunguliwa. Sasa wale customer wote tulikuwa tunagojea walikuwa wanashukia Stella, stage ya Stella. Unajua pale Mtindo walikuwa wanawekwa na leri, wanakuja na hiyo train, wanashukishwa hapo, ndio makastoma wetu wanatununulia. Sasa wakati hii barabara ilikuja ikaanza kuchimbwa ile Outer Ring Road, customer walikuwa wanashukia uko Stella. Kwa hivyo hata kama uko na ile duka imejaa kila kitu, lakini hauzi.
Hakuna wanunuzi.
Hauzi.
Na hapo umechukua loan. Shida ikaanza hapo.
Pale umechukua Wewe. Shida ikaanzia hapo Lulu. Okay, nilikuwa nalipa loan kwa haraka, tuseme hata nikichukua 400,000 unakuta ninalipa kwa haraka sana. Unalipa hata na 6 months. Yaani unaiservice haraka. Kama umemwagiwa vitu, sasa nilianza kumwagiwa vitu na makampuni. Unapatiwa loan in goods. Unauza ndio ulipe. Sasa hapa ikakuja imeshindikana. Uko na deni ya hapa, uko na deni ya huku kwingine na uko na deni ya banka. Mambo ikapile.
Ikashikana mpaka ikafika mahali kulipa nyumba ikakuwa ni ngumu, nyumba ya kazi. Sasa nikajiuliza nitafanyaje? Hiyo wakati ilinipata nilikuwa na loan ya 300,000. Nikajiuliza sasa nitafanya nini? Mimi ni ule mtu hii ikikataa napiga ingine. Niko hivyo. Sasa nikafikiria nikuwe ninatoa sasa pale duka haijilipi kabisa. Na unajua sasa loan zikishikana zishikane tatu, utashindwa kulipa. Juu nakumbuka hiyo wakati nilikuwa nalipa 20, nilikuwa nalipa sijui 24,000. Na ile loan tulikuwa tunapatiwa, nilikuwa nalipa 23,000 per every month. So nikakuta ukidefault one month inaongezeka.
Inaongezeka.
Na bado unajua sasa interest inaenda. Bado wale watu wa kampuni, sasa nimemwagiwa mattress. Watu wa kampuni wanakugoja ulipe. Sasa nashukuru Mungu wale walikuwa wamenimwagia vitu, mimi niliwaambia nimeshindwa kulipa hizi vitu, wakuja wachukue.
Wakuja wachukue vitu vyao.
Kuna wale watu walikuja kuchukua. Na hao wengine pia wakachukua, lakini sasa bank lazima ulipe. Sasa nikaanza kuconcentrate na bank juu sikukuwa nataka uhusiano wangu na bank iharibike, kwa sababu ni nani wenye watakupatia 100,000?
Iharibike.
Ni nani wenye watakupatia 400,000 ufanye kazi? Kwa hivyo sikutaka uhusiano wangu na bank iharibike. Ndio hapo nilikimbia nikaanza kufagia manguo, nikarudi tena Gikomba. Nikaanza kufagia, kuna hizi manguo nilikuwa nafagia, naenda sasa soko ya nje. Nikaanza kupeleka soko ya Eldoret.
Sasa mbali na biashara umesema umekopa, umefanya nini? Kitu gani ambacho kilifanya kwamba uhusiano wako na bwanako ukaanza kuharibika kwa ajili ya madeni?
Sasa deni ni mbaya. Kwa sababu yeye pia pali yako ilikuwa wakati wa michuki. Sasa mahali pale alikuwa wakaambiwa wako kwa mto, lazima wasonge. Biashara imeharibika, yake pia imeharibika, yangu ndio hii tena imeharibika.
Yake iliharibika pia.
Hapa tuko na pressure ya loan. Umeona? Na loan zingine nilikuwa nachukua sijamwambia. Unajua sisi wamama saa zingine tunakuwa na siri. Sijamwambia. Sasa unakuta hatuelewani. Juu kuna vitu sifungui, nashindwa nitamwambia nilichukua ile loan, ataelewaje?
Okay.
Ataelewa nilifanya nini na hii pesa yote nilipeleka wapi? Sasa mahali pale mambo ikakuwa ni ngumu, na yeye pia alikuwa na shida ya ndugu yake, alikuwa amekuwa na depression. Wamezaliwa tu wawili peke yake. Sasa amebeba za kwao, na mimi pia bado nimebeba mzigo wa kwetu, na bado nimebeba mzigo ya kwangu. Ile mzigo, na bado nimebeba loan. Kwa hivyo unakuta kuconcentrate inakuwa ni ngumu. Una mizigo mingi umebeba ambapo hauiwezi, not unless uweke chini. Not unless upate mtu mwenye anaweza kukufanyia counseling akwambie fanya hivi na hivi. Na hiyo wakati unajua pia ni kwa aibu, kwa sababu ulikuwa pale juu ndio umeanguka chini na kila mtu amekuona. Alafu baadaye ule duka yangu ikafungwa na nikachotwa.
Kuchotwa, nilikuja kushikwa.
Nilikuja nikachotwa vitu za nyumba.
Na benki.
Hapana, sasa mwenye nyumba ndiye alichukua vitu zangu.
Okay.
Bank nilimalizana nao. Sasa nyumba ndio ilinishinda kulipa, mwenye nyumba akaenda na vitu zangu. Sasa mahali pale mzee wangu hakutaka hizo vitu ziende. Na sasa sitaki nimwambie pale pia niko na madeni. Nikashindwa nitafanya nini, lakini nikasema acha tu hizo vitu niachilie. Na vitu zikaenda hivyo. Sasa marriage ikakuwa na shida. Pale marriage ilikuja ikakuwa na shida kabisa. Tukakosana mpaka ikafika mahali tukaachana. Na mimi ninasemaga ilikuwa ni makosa yangu kwa sababu nilikuwa nafanya vitu na simuhusishi.
Umwambii.
Simwambii.
Na kitu gani ambacho Elizabeth kilikuwa kinakufanya kwamba unafanya mambo humshirikishi mume wako?
Unajua mara ya kwanza wakati unaona biashara inaenda vizuri, mimi kwa boma yangu hatujagombana kwa sababu ya kitu fulani, ati hivi na hivi nyumba, vile watu wanakosana kwa nyumba. Kile ilifanya tugombane ni hiyo mambo ya loan. Na wakati biashara ilikuwa inafanya vizuri, mimi nilikuwa naona naweza. Sasa ilikuwa ni kama tu ni automatic.
Okay.
Naona tu hata si nilichukua 300,000 nikalipa, hata nikichukua 200,000 nitalipa.
At what point mlisema kwamba mnaachana?
Sasa wakati yeye pia alikuwa na depression. Na hata mimi sasa pia niko na depression. Sasa ikafika mahali ikaanza kuleta vita kwa nyumba. Tukaanza ni kama tunapigana, hatuelewani. Sasa mahali pale mimi nikaamua, wacha kwanza nimuondokee. Juu sasa hizi pesa ni mingi na ninashindwa nitamwambiaje. Nilikuwa na loan ya almost, nilikuwa na almost 800. Na mimi ninashindwa. Sasa mimi pekee nilifanya mimi niende.
Mimi niliona nimemkosea. Mimi ndo nilichukua miguu nikatoka.
Ukatoka.
Kweli alikuwa ameleta vita. Lakini sasa mimi nikaona ukweli nimemkosea na nimemfail pande yangu, lakini sikukuwa nachukua pesa ati nimfanye vibaya. Nilikuwa nachukua ile pesa tujiendeleshe kama kawaida, kama familia.
Familia.
Na sasa nikaona vile mimi nimemfail, sina vile nitamuexplainia. Alafu tena bado ndani yangu nilikuwa najipiga. Naona nimefanya makosa. Nikaona sasa nimuondoke. Sasa mahali pale ndo tuliachana. Na baadaye after 2 years
Mkiachana ulitoka na watoto ama uliacha watoto?
nilitoka kwanza na watoto.
Okay.
Nikatoka na watoto, hata sikuenda mbali. Juu nilikuja nikakaa chini nikamwambia mimi najua nimekukosea na nimekufail. Na mzee wangu ni wale watu wako na hasira sana. Kitu mzuri ni umuondokee ama unyamazi. Na nikamwambia mimi nimekufail na penye na ninaona hatutaweza. Mimi pangu nikaona sitaweza kabisa. Juu sasa yeye ni wale watu wakishika kitu akikasirika anagonga vitu. Sasa nikaona huyu anaweza kakuumiza vibaya.
Mkaachana.
Wacha kwanza niende akikul nitarudi. Sasa ndo nilienda tukakaa almost 2 years. Nikasema nitamtafuta. Juu naona bado yeye hakukuwa amenikosea. Ndio nikakaa nikaenda tena nikamtafuta. Na yeye pia alikuwa ame move on.
Ame move on kabisa.
Alikuwa ame move on.
Ameanza maisha yake tena upya.
Alikuwa sasa yeye ni kama sasa ako sawa. Nikarudi nikaenda nikamnyenyekea nikamwambia hata kama uta move on utaendelea na maisha yako, mimi nataka unisamehe. Na mimi najua nilikosea, lakini sikukuwa natafuta pesa nikuumize. Nilikuwa nataka nione vile maisha yetu itaenda vizuri. Na mimi naogopa sana Lulu umaskini. Kwa sababu mimi nimelelewa kwa maisha ya umaskini.
Okay.
Nimetoka kwa maisha ambayo ni ya chini sana. Na sikutaka mtoto wangu apitie ile maisha yenye mimi nimepitia. Even today me I fight. I'm a fighter. Na hiyo ndio ilifanya nifanye hivyo zote. Ning'ang'ane huku na huku, huku na huku. At least mtoto wangu apate kile mimi sikupata.
Okay.
Na mtoto wangu ama watoto wangu waweze kuishi vizuri. Alafu nilikuwa na shida moja ya kujiamini, ya kujua ninaweza.
Hiyo si shida, hiyo ni shida nzuri.
Nina hiyo shida mpaka wa leo. Ninajua ninaweza. Hata kama ni kitu itanipress, itanifinya sana. Lakini nitalia na nitaamka. Na nitang'ang'ana mpaka nifike nione nimefika mahali.
Ukarudi kwa mume wako ukamwambia kwamba akusafishie nia.
Nikamwambia hata kama utanirudisha kama mke wako, lakini mimi naomba unisamehe tu kwa sababu sina ubaya ndani, lakini ninasikia mimi kuhukumika. Na mimi ni ule mtu personality yangu nikisikia nimekutenda vibaya, nitarudi nikuambie unisamehe. Hata kama hatutarudiana ile relationship, lakini at least nimekuambia nimejua makosa yangu. Sasa nilikuwa naenda nimwambie nimejua makosa yangu, unisamehe. Sasa unajua bado tu mwanaume ni mwanaume, ako na ile ego. Hata kufanya fanya tu vitu hivi 1 2 3, lakini baadaye alirudi akanikubalia. Sasa nikasema watoto wangu, sikutaka kulea watoto bila baba.
Ukamwambia mrudiane.
Sasa mi nilijirudisha by fire by force.
Ehe. Ehe.
Juu mi napenda ndoa. Alafu na mi napenda sana hata kama bwana ni bwana nampenda, lakini napenda sana ndoa, napenda sana familia na napenda kutulia.
Na bwana umempenda.
Kwa sababu ninaamini marriage ni destiny. Kwa sababu unapolea watoto wako na baba na mama, it's a good thing.
Ni kweli.
Yani to me, ninaona hiyo kitu ni kitu mzuri sana. Na unaweza kosa hata mambo makubwa na utunze ndoa yako. Unaweza kosa hata mambo makubwa kwa hii dunia, lakini ulee watoto wako na ukuwe na familia mzuri. Mi napenda hivyo.
Kabisa.
Sasa nikasema mimi nitarudi, mimi namjua, nitanyenyekea. Hata akinitukana. Niliporudi nikajirudisha.
Ni hapo hapo.
Nikapeleka manguo. Kwanza nilichukua manguo zangu nikapeleka kwa room ya watoto nikaficha. Asijue nimerudi wote wote.
Ehe.
Nikaficha. Alafu sasa nakuja najifanya nafulia watoto wangu manguo
Na watoto wako wapi?
mchana. Sasa si nilirudisha watoto. Sio ndio njia ya kurudi. Najifanya narudi kuoshea watoto manguo. Nikarudi hivyo hivyo polepole nikarudi. Sasa hiyo siku nikaamua watoto wangu wakaniambia, "Mama tulale."
Nikamwambia
Na sisi tumewaambia watoto semeni mama tula. Aha.
Ah, watoto wangu akaniambia, "Mom, leo utaenda?" Nikamwambia leo siendi.
Mm.
Leo napika. Akaniambia, "Mom, leo utapikia daddy chakula?"
Akakushangaa.
Nikamwambia enda mpikia, lakini sasa hiyo daddy hakuwa anakula. Yeah.
Aha.
Ai, hakuna kitu baya kama kufanya makosa.
Mm.
Makosa ni baya.
Unajishuku.
Unasikia utagaramika sana.
Guilt. Mm. Mhm.
So nikakaa pale kama mwanamke mwerevu. Mwanamke ana nguvu.
Anakuangalia tu.
Sasa unafikiri ati atakukubalia?
Mm.
Ni unacheza kama wewe. Unapikia watoto, wewe kaa hapo tuna hotpot, akisikia kukula atakula.
Mm.
Lakini bado tu atakutusi ama atakuongelesha vibaya. Lakini kwa sababu aniulizi sasa hiyo naye I think naye bwanangu ni kama Mungu tu naye alikuwa na Mungu, unajua ukinyenyekea Mungu kuinua na Mungu kuna vita hiyo kutetea tu.
Akuulizi mbona uendi? Okay. Mm.
So ataniuliza tu mambo mambo hapo hivyo, lakini unanyamaza juu unajua kile unataka.
Mhm. Mhm.
I'm a go getter.
Mhm.
Nataka marriage na lazima nivumilie na nataka watoto wangu, na mimi ndio nilikosea, sio alinikosea.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo lazima nicheze kama mimi, nirudishe marriage yangu pale ilikuwa.
Okay.
Hapo ndo nilikuwa nataka. So napika chakula naeka hapo, naenda kulala kwa watoto. Naingia bedroom ya watoto. Nikakaa hivyo mwezi moja, miezi mbili, nikaenda nikaambia uncle yake.
Mm.
Nikamwambia mimi nilifanya makosa hivi na hivi na niko huku.
Mm.
I thank God because of their family, wananipenda.
Mm.
Wananipenda sana. Na nilipoongea na uncle yake, uncle yake alikuja. Akaniambia nitakuja kuongea maneno na nikaita friend yake.
Mhm.
Juu niliona sasa siwezi ongea na yeye tukiwa wawili, nitaita rafiki yake kama mbaya mbaya, na niite uncle yake, na niite sister yangu ule mkubwa, nihusishe na pasta wangu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Niwahusishe sasa, nijimwage juu nasikia ni kama ninahukumika.
Mm.
Ninataka kusema moyo wangu, kama itatengenezeka itengenezeke, kama itatengenezeka sasa ikae.
Mhm. At least umejaribu. Mm.
Na nikawaalika bila kujua.
Mm.
Na sasa nikatumia uncle yake nikamwambia mpigie simu mwambie unakuja na unamtaka nyumbani. Na mimi nilikuwa nimeandaa kikao.
Mm. Mhm.
Na mimi nilifanya hivyo.
Mhm.
Nikaandaa kikao, na akakuta watu kwa nyumba, akashindwa kunaendaje, akajua hapa. Sasa ndio mimi nikamwambia mimi ndio nimeandaa hii kikao.
Mm.
Na mimi nikiongea na wewe naona tuelewani.
Mhm.
Ninataka tu kuomba msamaha.
Mm.
Unichukue hata kama utaoa.
Mm.
Juu mimi Lulu, mimi kila mtu kuna vile anapenda kwa maisha yake.
Mm.
Mimi sipendi kuolewa hapa na hapa.
Mm.
Na sisi tumelelewa na shida sana. Na sipendi ati ninazana huyu, nazana huyu, naenda huku.
Mm.
Nilitaka kwa maisha yangu hata nikiwa mdogo. Penye ndakaa, hata kama moto itawaka, nikae hapo. Nilifanya maamuzi.
Mhm.
Yeah. Sasa nikamwambia hata kama utaoa, mimi nataka kukaa watoto wangu wakuone.
Mm.
Si kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu. Na mahali pale wakamuongelesha yule mzee, akanyeta nyeta. Baba yake huyo uncle yake ni kama baba yetu.
Mm.
Akamuongelesha na mimi nikajingisha bedroom.
Bedroom ya mzee.
Si kila mtu alikuwa na room yake.
Haya. Elizabeth, tushikilie hapo. Elizabeth akajirudisha kwa bedroom ya mzee. Sasa hatujui kama mzee alikuambia utoke ama ubaki. Hayo ni baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.